Sasa Queen Mother, naona wasio umefanya kazi hapa, umemasajiwa. Umesikia kama wa queen ama ni aje?
Amesikia kimalizia.
Odhis.
Amesikia vizuri. Umemsugua ya kutosha.
Hadi ndiye amekuja brother Otuoma ako hapa. So unajua Otuoma huko anafanya ile kazi huko. Wanashughulikia bado ule mama huko.
Mhm.
Hatuwezi wapea peace. Mm? Unajua watu wanajifanya wanaomba.
Eh.
Dawa yao ni sisi.
Leo ni sisi.
Mm? Wanaomba ni maskini. Mm?
Kabisa.
So unakuwa kwa mansion yako ni kujienjoy. Mm?
Mm.
Wengine huko ni kupiga kelele maombi, saidia, saidia wako life nini na nini. Mm? Mpaka pa mama mwingine maskini huyu pastor anaanza anapiga simu akiwaambia sisi tutawatolea nini? Au mafano wenu hawana kitu. Hoe hai.
Mm.
Mm? So ndio maana sisi tuko hapa kwenye mata. Na tuko pwani sasa hivi. Ambao wanataabika.
Mm.
Sasa
Mm?
Pwani kwenye bahari.
pwani koko
Hadi joto ya huku unasikia mpaka umeweka ile nini ile, nitoa ile. Inaleta fresh air.
Pwani.
Mm?
Mm.
Na wewe sijui inatokea wapi, nasikia tu hewa tu inaniingia mpaka kwa mayai. Sikia tu nikienjoy mimi kama OT. Ama naje Queen Mother. Mm? Walikuwa wanataka kufanya maombi tukosane.
Mm.
Mm?
Mm.
Ndio maana walikuwa wanakuita malaya. Mm? Sasa umerudi na nguvu mpya tuko kwa mansion yako.
Mm. Hata
Wanakutusi. Hatujui kuvaa, hujui kufanya nini. Nao ni magaragaria. Mm? Bella anajua kuvaa. Ivan anajua kuvaa.
hakuna.
Hao ni malaya.
Jui.
Mm? Hawatumii akili, wamedinywa akili. Alafu wanakuja kucheza na OT.
Kabisa.
Na hii team, hii chama. Hii chama wanaweza kuwezana hii chama kweli?
Hii chama waezani.
Mm?
Hawawezani.
Sasa kwa maana nilikuwa nasema leo umejienjoy wase, wewe umefanya kazi.
Mm.
Umemassage Queen Mother vizuri.
Mm.
Mm?
Nimemasaji vizuri.
Umeguzaguza hii kifaa. Unaona hii Queen Mother pole.
Vizuri ya kutosha.
Yaani unafanya Queen Mother nasikia. Unajua sasa niko single Queen Mother sasa hizi. Na feel tu mapenzi. Niko na miezi 2 bila kuona hii kifaa Queen Mother.
Mm.
Lakini pole mkuu, unajua ni mkuu wetu. Mm? Tulikuwa tumekudharau tukikutusi, juu ulikuwa umetolewa kwa chama na umerudishwa mkuu. Heshima kwako kama ni aje this.
Hivyo hivyo.
Mm? So mkuu unasema juu kuhusu huyu jamaa huyu. Huyu jamaa anafaa tumpeleke kuna mkuu uliniambia vizuri. Ama ni aje this.
Mm.
Eh.
Hiyo 15 million. Sio jamaa tumpeleke tu na sisi tumalize na hii shughuli. Juu niambia 15 million tunapata kila mtu milioni 2 million ama ni aje bo.
Eh, lakini hapo 15 million ziko sawa utapata, lakini kitu ya kwanza yenye tunafaa tufanye ni tumtumie huyu kijana kwanza. 15 million si pesa.
Huyu Juma si ndio?
Tutumie huyu Juma tupate hiyo fimbo. Tukishapata hiyo fimbo ndio tutaweza sasa kumtumia. Juu unajua akipata nini, tusipomtumia tukimuuza, alafu fimbo ikosekane, alafu kina Joshua wapate, hiyo fimbo, unaona kazi yetu itaisha.
Mwenyewe anajua mahali hapo. Alafu kitu kingine mkuu.
Mhm.
Hiyo fimbo inahitajika.
Mhm.
Inahitajika tena sana. Yenyewe umeniambia ni sawa, niko na haraka.
Mhm. Mhm.
Niachane na tamaa ya pesa.
Mhm.
Utapata fimbo, utapata pesa. Sasa shida ni hii.
Mhm.
Wewe unajua wenye utapata na kijaji. Mimi nishakuonyesha picha. Picha nimeshapata huko, nilipata wenye nilipata.
Huyo kijana, si unajua tu nini, ukitaka kutega mtu, si wanawake ndo tunatumika.
Ndio mkuu.
Nishapata namba yake, tumechat chat tu WhatsApp hivi hivi, nimeona kuna vile ameingia box, na ndio maana nimekuja kujificha huku pwani. Unajua hii ni one of my apartment, hizi ni nyumba na ni nyingi huwa narendisha watu, so nikasema acha kwanza nitulie hapa.
Iko smart sana. Beautiful. Ndio mkuu.
So tumeongea na yeye, nimemshow, nimetoa namba yake Facebook hapo hivyo. Saa hadi nimemuongelesha, ameniambia like 30 minutes ama to 1 hour atakuwa ashafika base, nishampinia location. Saa sasa nataka kunini kumseduce hivi hivi, nimseduce anakuja huku, msijae gori, msijae gori.
Wanakuja mpaka huko. Ni aje bob. Hivyo ndio inafaa.
Unajua lazima tupate hiyo fimbo kwanza,
Anakuja mpaka huku sasa.
Simon Kuka.
lazima tumseduce kidogo, nimseduce masaa ya usiku, hiyo ndo masaa yetu.
Hata ni saa 3. Ona masaa. Ona masaa sasa. Ya kuanza kazi.
Mm.
Wanasikianga oti, oti ni kutii.
Mm.
Mimi nataka tu umlete.
Utini kuti.
Ndio mimi anaona ni kama anamtishia vile tulimtishia tukamwambia tutampe ile 4 4 4 nini ile 1 million.
Mm. Mhm.
Tutampea kwa hiyo 1 million tutampatia 400 kwanza. Sawa.
Mhm.
Ndio ibaki hii 1 million nyingine. Unaona alikataa mkuu.
Mhm.
Ndio huyu daktari huyu anajiita juu daktari malaya. Huyu anajifunika kama ninja na ni fala garagari ya mtu.
Bala.
Ule
Huyo
Yaani
daktari.
huyo ni kukufa tu atakufa.
mwizi. Huyu mzee ni mwizi huyu.
Daktari huyo.
Mm.
Kama mkuu, huyu jamaa anaenjoy watu kwa nini?
Mhm.
Atajiita juu Daktari Baraka. Ni baraka gani anapea watu?
Hakuna.
Daktari, daktari, daktari hiyo saa ngapi?
Amedinywa. Beta huyu Joshua alituweza nguvu, lakini sasa hivi tunataka kumdhibiti. Mwanzo mkuu.
Lazima Joshua kwanza, lazima tummalize, lazima tupate hiyo fimbo.
Mwanzo mkuu. Hiyo fimbo akipata unaenda kusaidia huyu Joshua na Joshua anaenda kupona.
E, na ako na nguvu bado.
Unaona? Na kuna watu wanajifanya wameanza kuwasaidia kama huyu Pastor Nancy anawaombea. Mpaka walikuwa live anawapigia simu, anawaweka kwa maombi.
Lakini nini hii chama yetu
Lazima tuwasimamishe hawa watu. Ama ni aje?
Mm, lazima.
Nina uchungu mingi sana.
Please, lazima.
hawezani na
Hawa watu walifanya mimi nikakula nyasi.
Lazima.
Sasa tuko hapa pwani, tutashindwa na nini?
Hatuwezi shindwa.
Hatuwezi.
Na tuko karibu na bahari.
tuwezi shida.
Tutakuwa tunafanya huku huko.
Bahari ndio ile huko.
Watakuwa wanajua tunatumia nguvu aina gani.
Mm, lazima.
Nairobi tunawanyorosha. Baharini bado tunafanya kazi. Lazima kafara ifanyike.
Lazima
Kafara lazima itolewe.
Hawa watu ni akina nani?
Lazima.
Wakisikia utini kutiwa na mtusi. Wanatusi Queen Mother anavaa nguo ya 50. Wao ni garagara, ni malaya.
hawajui nini.
Wanaweza afford nguo kama hii Queen Mother? Ona ile mapacho uko nayo.
Hawawezi.
Mkuu. Pole wa kugusa lakini na feel uchungu Queen Mother wetu
Na mwili niko nayo. Mhm.
Chungu sana,
akidharauliwa.
Mm.
Na hiyo maombi zao za ujinga. Wadhani tunaweza kubali wapate hiyo fimbo mkuu?
Hapana,
Hatuwezi kubali.
Hatuwezi kukubali.
lazima huyo Juma akuje, lazima tujue vile tutamweza, na ndo
Hatuwezi kubali kamwe.
Mistake ni tukifanya hivi mkuu.
maana. Mhm.
Pole wa kuongea ila hapo nafaa tukue stand by.
Mhm. Mhm. Mm.
Very careful.
very keen.
Mhm.
Tusifanye mistake yote.
Mhm.
Kama ilifanyika kwa J wakamtoa baharini.
Tuwezi
Unajua huyu daktari anapitia mengi sana. Mwanzo fimbo litafanya awache kupitia anayopitia huyo daktari.
Mm.
Sasa anapitia vita kubwa na maumivu. Anaendelea kuumia. Tunataka aumie, fimbo isipatikane, si tuipate aweze kuenda. Mwanzo daktari akipata hiyo fimbo anaenda kupona, anaenda kuwa na nguvu ya kung'ang'ana na sisi. Na anaenda kutuzuia mambo mengi tutakayoenda kuifanya. Mwanzo kuna magaragara wanajifanya wanaombea na kuwapa nguvu na kuwasaidia. Mwanzo wakizidi kuombea na kuwasaidia, wanaendelea kupunguza ile nguvu yetu na ile safari tunayoendelea kuishika. Tuko na mambo mengi tunafaa kufanya kama hii chama.
Mm.
Mwanzo tu Juma tunamhitaji kwa mambo mengi hapa.
Sana.
Mwanzo watu wakimtumia waweze kumweza kumsaidia ama kumpea ushauri kama mwanzo walidhani ule daktari ule wa Senior Dave ule malaya.
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
Huyo ajifunika kama ninja mwizi. Huyu msee ni mwizi, mvuta bangi.
Kabisa.
Mbona anajifunika? Queen Mother mbona hujajifunika? Anajifanya hapo yeye ndo mwokozi. Mwokozi wa nini?
Ni
Lazima
Saa
muoga,
atatii.
ngapi?
Huyu
lazima.
ako na uoga sana.
amedinywa. Anajifunika uso. Kwa hiyo ni ninja, eh?
Mm.
Ama ni borana anajifunika uso.
Lazima watatii.
Amedinywa.
Juzi hadi tumepatana na watu wa hiyo kikosi yake
Ni mvuta ngwai.
Mm.
kwa klabu fulani, sinatuma watu wetu, unadhani wanawafinya aje?
Mm.
Na anavaa kanzu hapa.
Nawaibia hadi
Eh.
Alafu wanavaa makanzu
Eh.
Hawezani na sisi.
hapa.
Na anavaa kanzu anafunika uso malaya.
ati sasa wamepata pesa, ati
Hai.
Alafu yeye ndo mwokozi wa nani?
watu wa kikosi yake wanadunga hizi mambling.
Wa Joshua.
Tangu lini?
Ah.
Ule hawezi hata na Joshua ule. Hii fimbo tunafaa tufanye hivi.
Hawezani, lazima
Hata huyu daktari huyu ni malaya.
Mhm.
Huyu hatufai kushughulika naye.
Mm.
Mwanzo hatuwezi.
wote ni malaya, wanafaa watolewe kafara.
Mm.
Anajifunika uso.
Hatuwezi kosea,
Mbona Joshua ajifuniki uso? Huyu ni malaya.
Malaya zaidi.
Ndio maana alifanya huyu Juma akaweza kukataa pesa yetu. Alimdanganya. Wakuwa wanachoma ngwai, alafu anakuja kusema ati sisi lazima tutatii. Sisi ni nani watatii?
Wao ndio watatii.
watatii.
Wakasaidiwa na huyu Pastor Nancy, huyu mama.
Mm.
Wakidhani sisi ni wajinga.
Sisi si wajinga.
Huyo mama ndo anajaribu kuwa control na kuambia venye watapata hii fimbo, ila hatutakubali. Hata hiyo life wanaenda kuingia, tunaenda kuharibu kila kitu.
Mm.
Hakuna life ingine wataweza kuingia.
Lazima tuharibu kila kitu, hatuwezi
Mm.
Mkuu,
kubali.
Mm.
wewe ndo mkuu kutoka saizi.
Mm.
Unafaa kuwa wewe ndo nguvu yako umerudishiwa maradufu.
Nguvu zangu zimerudi.
Hata wengine wanaokuja wanajifanya watakuwa juu yako, hawatawezana ile kazi ambayo unaifanya.
Mm.
Kiana
Lazima tuwazime hao watu. Huyu Juma ni nani kwetu?
Mm.
Huyu ni garagaria.
kuna
Ni vile anajua mahali hiyo fimbo ilipo. Na wanataka kumtumia Juma, hana pesa ya kumpea. Ndio maana Juma sasa ameanza kuingia box. Ameona kumbe hao watu wananiita niweze kuwapeleka mahali fimbo iko. Na hawana pesa, ni maskini. Wanategemea mafani wenye ni hoe hai. Ila kwetu sisi hawataweza.
Ohe hahe.
Mm. Hawawezi.
Nataka tuonyeshe sisi ni kusema kitu gani ama ni aje Mbogi.
Ndio, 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 Otis, lazima watatii.
Nataka tuangushe Queen Mother yetu. Wanatusi Queen Mother ati hana nguo.
tuma manyoya.
Oh, ako na manguo.
Wanatusi Queen Mother aje.
Kama wanasema Queen Mother hana nguo, mkuu, pole wa
Otis lazima watii.
Mhm.
kusema hivi na kurudia maneno.
Mhm.
Wanakutusi huna nguo.
Mm.
Mbona umeshindwa kusaidia daktari waweze kupata pesa?
Mbona wameshindwa kusaidia daktari?
Mbona umeshindwa kusaidia kina Bella na Yvonne? Au mafano akikutusi. Mwanzo wewe ni maskini wa hae.
Waende wanunulie Yvonne na Bella nguo kwanza. Walisema wana dress vibaya nguo matiti na atilie iko nje na wako live. Mbona hakuna fan alitumia Yvonne pesa anunue nguo kama anaachilia matiti iko nje na wako live. Life ni umaskini. Mnaomba maskini pesa. Oh, tu hiyo nyumba unaweza pata hiyo pesa hii nyumba.
Hawezi pata.
Hata huyo Patrick mwenye anawachangia pesa ni brukenge. Hana kitu. Sasa angekuwa amewapea 100,000, anatuma 30,000, anatuma kitu tena na hakuna kitu anatuma pale.
Hakuna kitu.
Wanajifanyanga wengine wamewatumia pesa na hawajawatumia ili watu waone wamewasaidia.
Hawajatuma.
Mwanzo watu wetu wengi wako pale, wengine wanataka kuwapea loan. Lazima tuwashughulikie.
Lazima tuwashughulikie.
Hakuna life wataingia wapate kitu yote.
Hakuna.
Lazima tuwazime kwa kila njia, ama niaje mkuu?
Hawataendelea.
Lazima.
Lazima tuwazime. Au dharau mkuu wetu. Hata kama nilimuita malaya. Ni vile tulishindwa kwa kazi.
Hawezi mdharau tena.
Tulikuwa tunafaa tubebe Daktari Joshua kwa ile nyumba tukabeba Sharon. Hata Sharon hata imuona.
Hata imuona.
Ni sisi tuamue kumwachilia ama tumpoteze. Mwanzo tunataka kuwapa pigo wasiweze kumaliza hii safari ya kwenda kupata hiyo fimbo.
Tutawatoa kafara. Kafara lazima tuwatoe.
Na wasiweze kutimia. Mwanzo wakifanikiwa waweze kupata hiyo fimbo, wanaenda kuharibu mambo yetu mingi sana. Kama venye waliharibu ile kafara ya bahari wakati huyu J malaya alikula nguruwe zetu. Kama unaona je wakuu.
Ndio, ndio Otis.
Lakini nyinyi mnapenda kukula jaba kila wakati, mko mastim mastim mastim.
Ah, Malkia usiongeza jaba wewe.
Ndio tuweze kuwaona, ndio tuweze kuwaona.
Mm.
Digiri inapanda.
Malkia, unajua sisi tukiwa jaba,
Yeah.
Mhm.
Ni ngori, wamejaa ngori.
nguvu mpya, nguvu mpya, mahali popote tunatakikana.
New power.
Mm.
Malkia, sisi hatuwezi kuangusha.
Hii joto ya pwani mkuu, nasikia hii joto ina nini, inabidi nikashawe kwanza, lakini kabla nishawe mkuu.
Hadi wewe ni mshahidi. Vaa shati.
Mm.
Kabla nishawe lazima utuambie huyu jamaa anapatikana vipi.
Mm. Sasa ndo nilikuwa nawaambia hivi, plani yetu ya kwanza kumpea zile pesa, si alikataa.
Ndio mkuu.
Sasa mi nimeona mimi nijifanye ka mwanamke karembo. Sasa tumeongea na yeye
Si uko mrembo mkuu?
Ndio Malkia, wewe ni mrembo.
Uko mrembo, ona mapaja mkuu.
Bana.
tumeongea na yeye kwa simu, nimemwambia nimetoa
Mpaka huyu inaitisha.
Unataka kusema anakuja hapa mguza guzane
anakuja.
Hapana mkuu, anakuguza
tunaweza
Tulieni, tulieni
aje?
mshtua aje?
kwanza, tulieni
Anaguza aje mkuu?
Anaguzaje Malkia?
mnajua hii ni kazi.
Hapana.
Tukiwa wapi?
Lazima tumfinye makende.
Acheni acha niwachoreshe.
Kwanza ni albino.
Mnajua si hivyo, si mimi ndo
Tusikie.
Albino, ngoja mkuu, albino anajua kudinyana kweli.
mkuu, mimi ndo mkuu na mimi ndo naongea, mi ndo kusema. Sasa huyo albino nimeongea na yeye, huyo Juma. Sasa vile tumeongea na yeye, nimemwambia nimetoa namba yake Facebook na nilikuwa nataka tu meet tujue ni aje, nimemshow 1 2 3. Hiyo namba yake nimemwambia nimeitoa Facebook juu ile plan A ilikataa.
Ndio mkuu.
Sasa hii plan B lazima ingiane.
Hiyo ni lazima.
Lazima.
Sasa unajua tu ukitaka kutega mtu, si kama wanawake tunajua kucheza kisisi. So akikuja
Tumia ujuzi katikati ya miguu.
Yeah.
sasa akikuja
Unaweza hiyo
Bora sikuguze guze mkuu bana.
ajui ni nani. Hapana, mnafaa
Malkia, huwezi mguza tukiwa hapana, haiwezi.
Mali yetu sisi wenyewe tujai kuguza mkuu.
acha
Haiwezi.
Ni wewe kitu yake nakaa kidonda.
niwaambieni, hii ni deal, hii ni
Hapana mkuu, hatuwezi.
Hawezi guza Malkia tukiona.
deal, hii ni deal tunafanya na tusipo si, unajua mimi ni kama setup ndo tuweze kupata hiyo fimbo juu
Aje.
Ndio tumnase.
kama plan A ilikataa, sasa hii B mkileta za ovyo, imagine hatutapata na kazi yetu itaisha hivyo.
Hizo 15 million.
Jua tunahitaji hiyo fimbo tunini tuweze Pastor Joshua asiweze kupona na wasiweze kufaulu, alafu
Ule sio pasta mkuu, ule ni daktari ule.
huyo Daktari Joshua na tukishamalizana na kupata hiyo fimbo tunaweza enda kumuuza huko juu, si hawa wengine wanahitaji hizo lakini saizi pesa si muhimu.
Brukenge ya mtu malaya. Hiyo 15 million. 2 million manze bana, hebu shikilia
Kwanza tuuze viungo zake.
Pesa
wazi.
Kwanza tuuze viungo.
Hebu shikilia manze bana.
Tupate pesa.
hey, lakini nyinyi mnapenda pesa sana kwanza, lakini sasa 15
Pesa kama malaya, lakini sio malaya wewe.
Malkia, unajua umependa
million hata nyinyi mnajua hizo si pesa
Kama kina Bella wamekosa pesa, sisi tukose pesa aje? Ule ni oyae.
Sisi tutakosa pesa aje na sisi ndio tuko na nguvu mpya.
Sara waliingia wakakosa pesa mkuu.
Lakini nyinyi akikuja msikuwe na mambo, kukiwa na gori nitawashtua.
Sio wataka tufanye tukae hapa tu.
Hapana, so unajua mkikaa hapa maybe anaweza wa notice.
Enyewe juu anakaa fala fala ule jamaa.
Sasa mnafaa mjifiche mahali in case kukuwe na mambo, mi nitawashtua, si mtakuwa area, mtakuja, lakini lazima mcheze chini, mcheze safe.
Anaweza tu.
Hata kwa na mambo anaweza kufanya na ndio mkuu.
Lakini hatutakubali
Hakuna, mimi niko na nguvu bado.
Ndio shida ni tunataka kujua hiyo fimbo iko wapi.
akuguzeguze.
Bas, hiyo tu.
Hiyo ndio mission.
fimbo tu.
Hiyo ndo mission. Mission ni kujua iko wapi fimbo.
Tu destroy.
Bas,
Lakini hatutakubali akuguze Malkia.
Lazima waachilie,
hawezi niguza,
Hatuwezi kubali, hapana,
asikuguzeguze.
hawezi.
Usikie venye walinionyesha picha yake hadi nilikuwa dhani mzungu.
hatuwezi.
Wapi? Ni albino.
Kumbe ni albino.
Na bado ya mboka.
Anakaa hivi tumacho.
Hiyo bado ni mboka.
Ha.
Na bado 15 meters ni
Kwanza huyo tutamuonesha kitevu.
Tanzania wanamuhitaji.
mzuri. Lakini kwanza kabla tujamumaliza lazima atuonyeshe fimbo. Yeah, na maybe anaweza kuwa na siri zingine anajua.
Alidanganywa ule fala, ule malaya, ule ninja, ule ajiita ninja ati anamsaidia.
Yaweza pata do pia.
Ninja.
Anakataa do. Najua ndo do.
Anakataa pesa.
Yeye ndo do bado. Anadanganywa na ninja.
Tajua jui. Tutamzoesha vifungo zake na damu tuipige kafara.
Kabisa.
Kwanza kitu ya kwanza mkuu umeelezea vizuri. Tusikuwe na tamaa ya hii pesa. Zote bado ni do. Tukipata fimbo tumedestroy daktari.
Yeah.
Mwanzo daktari fimbo ikipatikana atapona. Unaona? Tutakuwa tumeharibu kila kitu. Fimbo bado inatupatia nguvu kwetu. Na ule ndio shida kwetu. Mwanzo akipona hivi anarudi kuharibu kila kitu venye aliharibu kafara ya baharini. Ni yeye aliharibu kila kitu huko na wenzake malaya. Sio na shida yenye inawapata huko. Shida na shida after shida. Sio kwa Jeff balaa, sio kwa wengine, sio kwa kina Fred bado ni balaa.
Shida after shida.
Mwanzo hii vita ni vita ya baharini. Ndio tunataka mwanzo Joshua atakuja kuokoa wote. Unaona? Nafaa tudhibiti hiyo fimbo.
Lazima.
Tujue huyu garagari ya Juma. Huyu ni kivenon. Ndio ni kama kivenon kwetu hichi kijuma hichi kia lazima tukinyoroshe.
Mimi hadi sasa aniguze we.
Lazima.
Sio mkuu wewe.
Lazima kwanza tunamtegea
Kazi ni kwako sasa. Umseduce, utumie kila kitu yako yote. Usiweke mambo ya Queen Mother machama. Tumia ile ujuzi yako yote.
Ya udemdem.
Ya ukike.
ya urembo urembo.
Yani umwambie mafurumbanyeni zako.
Ndio hizi.
Kila kitu yangu yote ni yako. Nyumba yote nakuachia, apartment yote ni yako. Ili aweze mwanzo ule ni garagari hana kitu. Ni maskini kama hao wengine hawa. Ni kama tu maskini kama kina Bella wenye wanazunguka huko.
Kabisa.
Mbona hawakumpea pesa? Mwanzo hawana kitu. Mafano wenyewe hawana kitu. Wanawaambia tafuteni fimbo na hakuna pesa wanawapea kwenda kutafuta fimbo. Mwanzo tumefunga kila kitu pale. Unajua wakuu wameharibu kila kitu pale. Na bado pale tuko na watu wetu tunataka wape loan ili hiyo pesa isiwasaidie kupata hii fimbo. Wala watu pale hawezi tuambia kitu. Ndio maana nawaambianga watoke life. Mwanzo tuko na watu pale. Watu wetu wako ile chama wanafurahia wakitaabika na kuhangaika na wakitokomea. Mwanzo sisi ndo kutii na sisi ndo kusema.
Sisi ndio kusema.
Hawa wana kitu.
Kusema.
Lazima watii.
Tuko na mali. Bella anaweza pata nyumba kama hii. Yvonne anaweza pata nyumba kama hii.
Hawezi. Hawawezi.
Kuna umaskini
Ni umaskini.
Kabisa.
tupu.
Oe hai. Sasa je yako wapi? Hajielewi.
Hajielewi kamwe.
Anaona brother yake anahangaika. Hajui atamsaidiaje. Hana uwezo wa kumsaidia ndugu yake. Unaona mkuu? Hiyo ndio furaha kwa hii chama.
Lazima.
Mwanzo watu wakisaidika kama watu hizo pesa hizo wanataka kwenda kuzitafuta.
Kwanza tupate fimbo.
Ni vita kwetu na moto. Queen Mother utakuwa unaungua. Na mambo mengi inaenda kuharibika hapa. Nisi tujipange. Mkuu wewe ndio unataka, hii ndio fursa yako. Hii ndio masaa inaelekea hii chama. Hadi saa 6. Hakuna kulala.
Kuna kulala.
Kuna kulala.
Lazima watu watii.
Lazima.
Saa 4:12. Masaa ya saa 6 ndo kazi nafaa ianze. Tuweze kujua hiyo fimbo iko wapi.
Iko wapi? Ndio.
Si mkuu wewe ndo tunakuaminia. Mwanzo sisi hatutaki kutumia nguvu zetu.
Malkia, malkia.
Tunataka kutumia nguvu zetu mmalize. Mwanzo tunahitaji hiyo 15 milioni ya Tanzania. Ile tukimmaliza tuweze kupata fimbo. Mwanzo jamaa kuna vile anaongea na huyu daktari huyu mwingine. Kuna mahali alimsaidia. Ndio maana anaona hataki kumbetray. Lakini pesa unaweza betray hata ndugu yako. Kwa pesa ijui mama.
Pesa inafanya kila kitu.
Pesa ijui mama wala ndugu. Unakuta mandugu wanauana juu ya pesa.
Yeah.
Mwanzo hii pesa ni yetu, hii chama. Tunapea kila mtu. Hii pesa inasambaa. Watu wanakosania pesa. So huyu lazima tumvute kupitia Queen Mother.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa tumemwambia for hiyo 400K. Tutamuongezea ingine 1 million. Juu akina Bella hawezi pata hiyo pesa ya kumpa huyo. Kama waliingia live wakatoka bure. Si watoto wamefanya kazi. Watoto wamefanya kazi YouTube.
Si ndio?
Wanawasambaratisha. Ndio maana hata je hawamuoni hao wengine waonekane. Je anajaribu hata kukopa apate hata ndururu. Tunafurahia kila kitu. Hiyo ndio furaha kwetu akitabii.
Hiyo ndio furaha.
Na lazima je pia tumrudishe. Hiyo kafara haiwezi enda hivyo.
Haiwezi enda hivyo.
Haiwezi ikaenda hivyo.
Haiwezi.
Lazima je wapitie shida ili tuweze kumrudisha kama sosa, kama spaghetti, kama ndio tunamumnya.
Lazima tufanye kila mbinu na kila namna. Hawa watu hawezi kutushinda sisi.
Tutafanya juu chini.
Mwanzo wangekuwa na pesa watu wangetuzidi. Ndio maana tunaharibu, hakuna mtu atawasaidia.
Lakini Malkia hapo atacheza kieye. Na mimi nakuhakikishia
Mkuu atafanya kila kitu.
Of course Malkia tumemwaminia.
Malkia, huyo mzungu mkono yake yote atakuguza nayo.
Ni albino huyo.
Nakata.
Anaweza kupaka damu.
Kwanza mnafaa nini mcheze chini.
Hatuna shida.
Mcheze chini.
Unajua watu na hawa watu.
Kucheza chini tunacheza, lakini akikuguza
Juu one mistake hiyo fimbo hatutaipata juu atatu recognize.
Ndio nimekuambia mkono yoyote itakuguza kesho hata amka nayo.
Alafu mkuu nilisikia hawa albino wananyesha huku. Wananyesha. Anaweza kupaka damu mkuu.
Kwanza itabidi sasa, unajua alikuwa ameniambia within 1 hour atakuwa amefika.
Albino wananyesha. Asikuguze mkuu, wewe cheza kiwewe.
wewe kwanza akikuguza
Lazima.
Mwanzo sisi tuko hapa mkuu.
hivi mkuu, aye, mimi nakwambia wewe tunamfanya maneno masaka lazima
Masaka. Kichinjio.
Ah, nyi mtacheza chini mmejificha.
atatii. Eh?
In case kukuwe na shida, mi nitawaambia oza mnaingia.
Ah, Malkia.
Si utatufanya na sahi na sielewi, ujue ni fala. Wanakuanga na uoga mingi sana. Wanaona tu kazi yao. Hebu mpigie, useme unampigia mkuu.
Sasa naweza mpigia. Hebu ni nini nifungulie hiyo simu yangu.
Mpigie mkuu. Hii ndo namba yake, mzee Juma.
Juma.
Juma Malaya. Anafuatana na Ninja.
Juma. Ha, hata Jumbo ni ya chuma.
Hebu chezeni chini na mnyamaze.
Sikia mtu anaitwa Jumamosi.
Juma Sende huyu.
Nyamazeni, nyamazeni bana.
Acha tunyamaze, mpole mkuu.
Malkia kuipongeza.
Hello baby baby.
Yes.
Ni aje my love?
Oh, niko salama, labda wewe uko aje sweetie?
Niko poa, nimekumisa aki.
Hey, na mimi wa kwani uliamua tu ni uninyamazie?
Ah, si hivyo babe, nimekupinia location kwa WhatsApp.
Okay, hebu acha niingie nione.
Sawa baby.
Okay, nimeona.
Yeah, so uko mbali na hapa, nikupee like how many minutes ama hours baby?
Okay, just give me something like 5 minutes, I'm coming.
Okay, I'll be waiting for you dear.
Okay. Hapo hivyo hapo hivyo kuko safe?
Bye, I love you. Mm? Yeah, kuko safe sweetheart, usijali.
Sure.
Yeah, of course, 100% I'm sure we are safe.
Okay. There's no one can interfere with us.
No, I'm not dating. I'm not dating. Actually, I'm single. Even like I have like 4 to 5 months without dating, without even seeing a man.
Okay.
Yeah.
Even there's no need uendelee. Okay, I'm coming. Nakuja.
Okay, baby, don't keep me waiting for you.
Okay, I'm almost. Acha nichukue cup.
Okay. Okay, baby.
Ah, okay.
Sasa lazima ataingia.
Malaya.
Yeah. Anakuja.
Hivyo anakuja.
Lazima sasa itabidi tuchangamke tujue vile mtajificha.
Atapata mafegi hapa mkuu.
Anaweza sema unavutanga fegi, acha nizisafishe
Hebu safisheni huku bana.
Lazima ajue wewe ni fala.
Mnafaa mnasafisha safisha.
Acha tusafishe.
Anaweza pata ikarea adhani kama ulikuwa unadinywa hapo umeosha sende mkuu.
Na wewe ujue akikuguza, wewe ujue akikuguza hiyo ni ngori.
Hawezi niguza watu wangu.
Uko fiti. Sasa Malkia.
Adhani mkuu alikuwa anaosha kunini kinembe, lakini mkuu hawezi fanya vitu kama hizo.
Si nilikuwa namweza mchorea, nilikuwa namuoshea hapa ilikuwa safi. Si unajua deal yetu hapa ni hiyo fimbo.
Lakini asiweke hiyo kitu yake hapo.
Haezi eka, si umesema wa albino wananyeshanga.
Aweke kidonda, anaweka kidonda kwa kidonda ingine.
Umeniambia albino
Haiwezi,
Hapana mkuu.
wananyeshanga, sasa mbona aeke mboro ndani?
haitakubali.
Anapenda kunyonya.
Ah.
Hiyo
We.
Anaweza kam sasa
lazima atii mkuu.
Acha kwanza afike.
Acha sisi tujipange pange mkuu.
Wa.
Usema tulikuwa na mwasha sisi tujisunde hapa.
Sawa.
Malkia, wewe ndio tumeachia hapo.
Wewe utashika hizo mic. Na usijue alikuwa na record, usitaki ajue kama una record kitu yote.
Hawezi jua. Sasa juu in case of anything nitawashtua bana. Na msiende huko kuchana hizo jaba zenu mnafanyanga mna nini?
Malkia usiongelelee jaba wewe Malkia.
Mkuu pole mkuu, nakupea heshima yako.